Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tukiendelea katika kitabu chetu kitabu hichi At-Ta'liqat al-Awwaliyya lilbadiina fi dirasati al-Ajurrumiyya, ambayo sharhi hii au taaliqati hii ya Sheikh Abu Abdullah Ahmad bin Thabit Al-Wasabi wafaqahu Allah. Anasema baada ya kuelezea nini maana ya nahwu au muqaddima yasira, maana nahwu lughatan wa istilahan, kadhalika thamaratuhu, sharafuhu, wadi'uhu, aliyoiweka elimu hii ambaye ni Abul Aswad Ad-Du'ali Dhalim ibn Amr al-mashhur, inatambulikana sana, aliyoiweka ni huyo biamri amiri almu'minin radiyallahu anhu bin Ali ibn Abi Talib. Na akaelezea hukumu ya kusoma kwake, akasema ni alwajib alwujubu alkifai, ni wajibu wa kutoshelezana. Kisha akaanza bismillahir rahmanir rahim. Alkalam, kalam ni nini? Alkalam kwanza tutasoma ni mstari wote, kisha tutatoa yani hiyo sharh aliyoifanya yeye. Alkalam, maneno, huwa al-lafdhu, ni tamko, almurakkabu, lililopandana, almufidu, lenye kuleta faida, bilwad'i. Ina maana nyingi, lakini maana moja katika hii bilwad'i, maana yake iliyoko katika mweko wa Kiarabu. Kwa hiyo ili liitwe neno lazima liwe ni lafdhu kwanza, ni tamko. Kwa hiyo iliyokuwa si tamko haliingii katika maneno. Mfano ishara kuashiria si maneno. Almurakkabu lazima lipandane, na kupandana huwa ni kuanzia maneno mawili fasaidan na kuendelea, na hii tumesoma katika an-nahwu al-wadih. Na hii ndio ile nini, aljumlatu almufida, ndio hii ndio maana yake. Almufidu, liwe hayo maneno ni yenye kuleta faida, yawe ni yenye kuleta faida, sawa. Ikawa yale maneno hayana faida, basi haiwezi kuwa ni alkalam. Kadhalik iwe ni bilwad'i, iwe ni kwa lugha ya Kiarabu. Kama si lugha ya Kiarabu haiwezi kuingia. Mfano lugha ya Kiswahili haiwezi kuwa kwa alkalam, lugha ya Kituruki na nyinginezo katika lugha nyingine ambazo si lugha ya Kiarabu, hii haiwezi kuwa ni katika maneno. Imefahamika? Kisha akasema alkalam, maneno. Sasa tunaanza taaliqat zake azoweka, ni sharh fupi fupi alizoziweka. Alkalam, aposema alkalam chini namba moja, ai maana yake fi istilahi nahwiyin, katika istilahi mapatano ya watu wa nahwu. Nini maana ya alkalam? Ndio nakusudia. Kwa hii ni definition, taarif ya watu an-nuhat, watu wa nahwu. Na wako katika baadhi ya fani nyingine ikawa alkalam maana yake si hivi. Imefahamika? Kisha akasema huwa al-lafdhu, pale aliposema ni lafdhu ni tamko, maana yake ai, maana yake as-sautu ni sauti, almushtamilu iliyokusanya, ala baadhi alhurufi alhijaiya, baadhi juu ya baadhi ya herufi za hijaiya. Hurufu alhijaiya ni zipi?
Anasema ni sauti ambayo imekusanya baadhi ya herufi za hijaia. Herufi za hijaia ni zile alif, ba, ta, tha, jim, ha mpaka ya. Katika zile qaida al-Baghdadia ilikuwa kuna wassalam, sasa mpaka ya. Imefahamika? Kwa hiyo lile neno ni sauti limekusanya hizi herufi, alfabeti ya Kiarabu tunaita. Fakharaja billafdhi, basi likatoka katika tamko al-isharatu walkitaba, ikatoka nini? Al-ishara. Kwa ina maana ishara haingii katika nini? Al-kalam, haimo. Maana yake ishara, kwa sababu si lafdhu, si tamko, wala alkitaba haingii katika malafdhu, kuandika. Ukiandika haitwi ni lafdhu kwa sababu haingii katika matamko. Aliposema almurakkab nambari 3 chini, maana yake huwa ma tarakkaba, ni lile ambalo limepandana, min kalimataini, kuanzia maneno mawili, fasaidan, na kuendelea. Kwa hiyo ina maana kuanzia maneno mawili, na atatoa mfano. Fakharaja bilmurakkabi, ikatoka ambayo haijapandana, almufrad, neno ambalo ni moja, haliingii katika murakkab wala haliwezi kuwa ni katika nini kalam. Mfano kazaidi, mfano Zaid. Zaidi ni neno moja tu, si murakkab, ni kalimatun wahidatun, ni neno moja. Kwa hiyo ina maana haliwezi kuwa ni murakkab. Aliposema almufid nambari 4 chini, huwa nayo almufidi, maana yake ma ni lile ambalo afada faidatan tammatan, ni lile ambalo limefidisha faida iliyotimia. Yahsunu as-sukutu alaiha, inakuwa vizuri mtu anaposikia kunyamaza katika neno hilo. Mtu anaposikia neno hilo likitamkwa ananyamaza mwenyewe, kwa sababu ile sentence tayari imeshajitosheleza, inaleta faida, haina haja tena kuuliza. Ndio maana yake fakharaja bilmufid, ikatoka ile ambayo haijaleta faida. Ghairu lmufid, ambayo si yenye kuleta faida. Nahu, mfano inqama Zaidu, kama atasimama Zaid, itakuwaje? Kama atasimama Zaid itakuwaje? Italeta faida kweli? Hakuna faida. Kama atasimama kuna nini? Umalizie sentence, haina faida, haingii katika kalam. Aliposema bilwad'i, maana yake iwe katika alwad'i, ai maana yake alwad'u alarabi, iwe katika muweko wa Kiarabu. Wa huwa maana yake an takuna alalfadhu allati, yawe yale matamshi ambayo natakallamu biha, tunayoyazungumza matamshi hayo, min wad'i alarabi, iwe katika mweko wa Arabu. Fakharaja bilwad'i alarabi, ikatoka katika mweko wa Arabu. Kalamul ajami, maneno ya Kiajemi hawezi kuingia katika nini? Mweko wa Kiarabu. Maneno ya Kiajemi ni hizi lugha ambazo si za Kiarabu, Kifaransa, Faransia, sawa, Injilizia na Swahilia, zote hizo Kiswahili. Mfano akasema Katurki, mfano Kituruki. Kituruki hakiwezi kuwa katika nini? Bilwad'i al-arabi. Walbarbar kadhalika haiwezi. Barbar, kibarbar ni lugha miongoni mwa lugha za Kiajemi, wa nahwiha, na mfano wa lugha kama hizo. Fala yuqalu lahu kalamu inda an-nuhat, hii haisemwi kuwa ni maneno mbele ya watu wa nahwu, haisemwi hivyo. Fala yuqalu lahu, haisemwi kama ni maneno mbele ya watu wa nahwu. Kwa Kiswahili wewe uzungumza utakavyozungumza, kama mimi hapa naongea Kiswahili sasa hivi, hii mbele ya watu wa nahwu haizingatii kama nini alkalam. Mithal, mfano majtamaat fihi alumuru alarba'atu, mfano katika yale ambayo yamekusanyika ndani yake haya mambo manne. Ili iitwe maneno lazima mambo manne yapatikane. Nini na nini? Lazima yapatikane mambo manne.
Nini na nini? Eh? Barakallahu fikum. Nini? Ili tuweke alkalam kwanza, al-lafdhu, almurakkabu, almufidu, kisha bilwad'i. Hii inahifadhiwa. Ukiulizwa katika darasa inayokuja ni nini kalam, alkalam au inda nuhat, lazima useme kama hivyo. Sasa nasema mfano ambao umekusanyika ndani yake zote haya mambo manne. Qauluka, mfano wa kauli yako utakaposema Zaidun alimun. Zaid ni nani? Ni mwanachuoni. Zaidun alimun, Zaid ni mwanachuoni. Tayari mambo yote yamepatikana hapo, yote manne. Waqad qama Zaidun, na kwa hakika amesimama Zaid, yote yamepatikana. Fakullu wahid minhuma, kila moja katika sentence hizo mbili, lafdhun murakkabun mufidun mawdu'un bilwad'i alarabi. Kwa hiyo zote katika hizo sentence mbili ni lafdhun, ni tamko, tena murakkabun, iliyopandana, mufidun, lenye kuleta faida, mawdu'un bilwad'i alarabi, ambayo limewekwa katika mwoko wa Kiarabu. Wal awwal, sentence ya mwanzo ambayo Zaidun alimun, Zaidi mwanachuoni, murakkabun, imepandana min kalimataini, na maneno mangapi? Maneno mawili. Zaidun alimun, Zaidi mwanachuoni. Wathani, na sentence ya pili, min thalathi kalimatin, imepandana katika maneno mangapi? Maneno matatu. Umeona, Zaidun alimun, masharti yote yako. Kwanza, Zaidun alimun ni lafdhu, tumetamka. Zaidun alimun ni murakkabu, imepandana katika maneno mangapi? Mawili. Zaidun alim ni mufidi, yaleta faida. Ukisema Zaid ni mwanachuoni, watu washafanya nini? Washafahamu. Yahsunu sukutu, yani inakuwa vizuri ile kunyamaza, alaiha, katika sentence hiyo. Kadhalika Zaidun alimu ni nini? Imewekwa ni mwekwa nini? Kwa Kiarabu, ni lugha ya Kiarabu, wala si Kibantu wala Kiajemi. Imefahamika? Wa aqsamuhu, tuingia sentence nyingine sasa. Wa aqsamuhu thalathatun, na vigawanyo vyake hayo maneno ay wa aqsamu alkalam thalathatun, iko katika vigawanyo vingapi? Vikuu vitatu. Ismun, alkalamu, maneno yanaweza kuwa nini? Jina. Wa fi'lun, au ikawa nini? Kitendo. Wa harfun, au ikawa ni herufi. Jaa limaana, ambayo imekuja na nini? Maana. Hii sharhi hii anaoifanya Sheikh wafaqahullah, hii niachie mwenyewe, wewe fahamu tu, lakini hii matni lazima tuihifadhi, itatusaidia mbele ya safari. Imefahamika? Kwa tukija hapa tukiuliza ni zipi hizo aqsamul kalam, lazima utaje ni ngapi? Tatu. Ili maneno yanagawanyika katika sehemu kuu tatu. Ima maneno yanaweza kuwa nini? Ni ismun, mfano Zaidun, au ikawa nini? Wa fi'lun, kitendo, mfano qama. Wa harfun, na herufi, lakini akika sharti jaa, herufi ambayo imekuja limaana, kwa maana, zikatoka herufi ambazo hazina maana, mfano alif, ba, ta, tha, ha, hazina maana. Herufi zile maana ni mfano fi, ala, ila, ba, harfu ba ambayo ni ba ambayo ni harfu jar, imefahamika? Wa halumma jara, na mfano kama hizo. Kwa hiyo hizo zinahifadhiwa. Kwa hiyo hiyo ndio nini aqsamul kalam. Kwa muhimu kwanza ujue alkalam nini maana yake, aqsamul kalam ambazo zimegawanyika katika sehemu tatu, uhifadhi. Kisha baadaye inshallah katika darsa inayofuata tutakuja kufafanua aqsamul kalam moja baada ya nyingine, tutakuja kufafanua. Naam, tutafikia hapa. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.